Karibu katika viwanja vya Nane Nane hapa jijini Dodoma, ikiwa ni maonyesho ya mwaka huu wa 2025. Na leo katika mwendelezo wa taarifa zetu tunaangazia umuhimu wa miundombinu ya usafirishaji hususan reli katika kuchagiza maendeleo ya kilimo, iwe ni kutoka shambani mpaka katika masoko kwa maana ya mazao au pembejeo kutoka huko zinakozalishwa mpaka kulifikia shamba. Miundombinu ya usafirishaji imekuwa ikifanya kazi kubwa kuhakikisha hilo, lakini pia hapo hatuachi kuitaja reli ambayo imekuwa ikifanya kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa. Leo tuko na wakala wa mbegu za kilimo na tunaangazia namna gani miundombinu ya reli imekuwa ikichagiza sekta ya kilimo na hasa katika eneo la usafirishaji wa mbegu.
ASA ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo ambayo kimsingi tunajishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa mbegu bora za kilimo. Tunazisambaza kwa bei nafuu kuhakikisha kwa kila mkulima anaweza akaafodi au akaweza kuzinunua hizo mbegu kwa ajili ya matumizi ya kuzalisha chakula. Sasa uzalishaji na usafirishaji ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, kwa sababu unapozalisha mbegu unaitoa shambani kupeleka kwa wakulima. Kwa jambo la logistics, mambo ya usafiri ni la muhimu sana. Sisi kama wakala za mbegu za kilimo tunasafirisha vipi hizi mbegu? Kwanza tuna magari yetu ambayo kimsingi hayatoshelezi kwa sababu uhitaji wa mbegu nchini ni mkubwa. Kwa hiyo tunatumia na usafiri mwingine kwa ajili ya kusafirisha mbegu kwenda kwa wakulima. Tulitumia hata usafiri wa treni, tulikodisha mabehewa kama manne kupeleka mbegu zetu mikoa ya Tabora na Shinyanga. Kwa hiyo utaona kuna connection kubwa sana kati ya uzalishaji na usafirishaji wa mbegu ili kumfikia mkulima kwa wakati.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizindua rasmi usafirishaji wa mizigo kupitia treni za kisasa zinazotumia nishati ya umeme, jambo ambalo linaleta matumaini zaidi ya usasa na uhakika katika usafirishaji bidhaa na pembejeo za kilimo.
Kwa majina naitwa Juliet Jonas. Hapa Nane Nane kwenye maonyesho tumelima mambo mengi ambayo ni kwenye vipando vyetu.
Ni mkulima na mzalishaji wa mbegu kupitia mradi wa BBT chini ya Wizara ya Kilimo. Anasema jitihada hizi zinawatia nguvu zaidi wakulima.
Sisi kama vijana tunashukuru kwa sababu tulikuwa tunalima kilimo biashara, tunataka kufanya biashara kutoka sehemu moja kwenda nyingine kupitia usafirishaji wa mabasi. Lakini kutokana na kuzinduliwa usafirishaji wa kisasa kupitia treni, tutafanya biashara zetu kwa uharaka zaidi na kuepukana na ile dhana ya kuharibika bidhaa zetu, kwa mfano mboga mboga, matunda na mazao mengine ambayo tulikuwa tunasafirisha kwenda kufanya biashara sehemu nyingine, tunakaa barabarani kusubiria gari za mizigo au magari ya abiria. Lakini kwa sasa tumeshapata mbinu nyingine sisi kama wakulima kwa mazao ambayo tunafanya kilimo biashara yasiharibike, kwa njia rahisi kumpelekea mteja kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine na kusafirisha kutoka kwa mkulima mdogo kwenda kumfikia mkulima mkubwa, kwa sababu usafirishaji kwa njia ya treni ni wa haraka zaidi na unamfikia mlaji kwa wakati. Kwa mfano, akaomba mboga mboga asubuhi kutoka shambani kwetu BBT AMCOS pale Chinangali, anaweza akafikishiwa Dar es Salaam kwa wakati.
Mpango ni kukamilisha mtandao wa reli ya kiwango cha kimataifa SGR wa zaidi ya kilomita 2000 na kufikia mikoa mingi zaidi.
Matarajio yetu inapofika 2028 tu tumefika Mwanza, na kama Mheshimiwa Rais alivyosema, inapofika 2030 ujenzi wote kwa maana ya mpaka Msongati uwe umekamilika, na hatuna shaka na hilo kwa sababu tayari rasilimali fedha zipo. Kwa sisi kazi yetu kama wataalam ni kuongeza sasa kasi ya utekelezaji wa miradi hii.
Kwa wakala wa mbegu za kilimo ASA, hitaji ni kusafirisha kwa haraka, usalama na unafuu. Wanaamini kuwa furushi lililosheheni hayo yote ni reli ya kiwango cha kimataifa SGR.
Kwa hiyo tunakusema Kigoma, ukienda Tabora, ukienda Shinyanga mpaka Mwanza, tunahitaji kupeleka mbegu hizo kwa wakulima. Sasa sisi kwetu tunavyosikia kuwa tunavyopata hiyo habari ya kuwa huu mradi unatanuka utafika maeneo yote hayo, sisi kwetu kama wakala mbegu za kilimo sisi tunaifurahia sana, kwa sababu tunajua itaturahisishia sana kusafisha mbegu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, tena kwa bei nafuu.
Inaelezwa kuwa usafirishaji kwa njia ya reli, licha ya uhakika wa usalama, hupunguza gharama kwa hadi 40%. Maendeleo katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya reli yanategemewa kusukuma vijana wengi zaidi katika kilimo.